Yeah, bwana, hii ni mara ya tatu sasa tunamwona OSTAZ JUMA bado yuko na DIAMOND. Yani OSTAZ JUMA bwana bado anaonyesha kukerwa, kuchefukwa na DIAMOND kwa kauli moja tu ambayo DIAMOND aliitoa wakati anazindua tamasha lake la Wasafi Festival kwa mwaka huu hapa 2024. Kwa hiyo OSTAZ JUMA bwana ameendelea kutoa mishale au kudondosha madongo mawe kwenda kwa DIAMOND Platnumz kutokana tu na kwamba DIAMOND aliweka wazi kwamba yeye ndoto zake sasa hivi anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Sio Tanzania, Mnyamwezi anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani, yani worldwide, katika sayari hii hapa ya dunia, sayari ya tatu kutoka juani. DIAMOND anataka kuja kuwa yeye ndiye tajiri namba moja. Kwa sasa hivi hiyo nafasi inakamatwa na Elon Musk, mmiliki wa Tesla, mmiliki wa Twitter, mmiliki wa Solar City, mmiliki wa SpaceX, yani hizo ni kampuni ambazo Elon Musk anazimiliki, mmiliki wa Boring Company, ana kampuni karibuni sita huyu jamaa ambazo zinaingiza billions of dollars. Umeona eh? Sasa DIAMOND Platnumz bwana anasema kwamba hizo rekodi zote zitakuja kuvunjwa na yeye, yeye ndo atakuja kuwa Mtanzania namba moja kuwa tajiri zaidi duniani. So hii itakuwa ni atavunja rekodi kwa upande pia hata upande wa bara hili la Afrika, kwa sababu Dangote alikuwa ni mtu wa 100 na kwenye utajiri kwa watu matajiri duniani. Dangote alikuwa mtu wa 100 na huko. Umeona eh? Kwa sababu kwenye top 10 tu, kuingia kwenye top 10 tu, yani wewe ni bilionea kupitiliza, ni manake ni mtu ambaye una mabilion of dollars, kwa sababu wale wakina Anant Ambani wenyewe hawapo katika top 10. Yani yule Ambani ambaye alimchukua Rema akamlipa milioni 3 dollars kwa ajili ya kuperform wimbo mmoja tu wa Calm Down, ambaye katika sherehe ya mwanae. Umeona eh? Tunafahamu kwamba Ambani family hawa ni matajiri kutoka India kule, ni mabilionea vile vile. Hawa bwana wao wana viwanda vya mafuta au vipi bwana, lakini hawajawahi kuingia top 10. Umeona eh? Jamaa ambaye amemlipa Justin Bieber milioni 16 dola kuperform wimbo mmoja tu. Umeona bwana? Wakina Sanjay Dutt, nani nani, Salman Khan wote walikuwepo, Hrithik Roshan, Shah Rukh Khan wote amewaalika katika sherehe ya mtoto wake, lakini huyu jamaa hajawahi kuingia top 10 ya watu wenye pesa zaidi duniani. Umeona eh? Lakini ukiachana na hilo, tunafahamu watu wengine kibao ambao ni matajiri kupitiliza. Ukizungumzia wasanii, kwa wasanii wenyewe hawajawahi kuingia hata 20 bora. Wasanii kama vile wakina Jay-Z, mabilionea hao, wakina Kanye West, P Diddy. P Diddy amefanya makosa na hajakamatwa mpaka leo huko Marekani. Ni mtu ambaye ana hela kiasi hicho, unaelewa eh? Lakini hajawahi kuingia katika top 20 ya watu matajiri zaidi duniani. DIAMOND Platnumz ana ndoto kubwa sana na anataka kuingia katika kushika nafasi namba moja duniani kwa utajiri. Hiki ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu hakuna jambo ambalo linashindikana, lakini pia kuna watu wameona kama vile jamaa analeta masiara, na mmoja kati ya watu hao ni OSTAZ JUMA na MUSOMA. Kwa hiyo nataka umsikilize tena hapa kwa mara ya tatu leo. Hii ni video nyingine OSTAZ JUMA amepandisha katika ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu imemake headline hii video kiasi kwamba kuna page hapo amekuja wakaripoti wakaandika kwamba bwana Jay-Z hajawahi kuota ndoto kama hiyo. Hayo ni maneno ya OSTAZ JUMA akiwa anamchana DIAMOND Platnumz baada ya DIAMOND kudai kwamba anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Wakati katika wasanii matajiri Jay-Z ni mmojawapo, lakini hajawahi kufikiria kwamba atakuja kuwa tajiri namba moja duniani. Msikilize hapa OSTAZ JUMA akiwa anazungumza kuhusiana na issue hiyo.
Nachotaka kuuliza kwamba huyu jamaa wakati anayazungumza haya maneno alikuwa amezungukwa na watu wa aina gani? Watu aliokuwa amekusanyika nao, aliokuwa nao ni watu wa aina gani? Ni wasomi au ni wale wale wa siku zote wasiojielewa, wasiojitambua na wao pia? Sasa na Watanzania pia wengi ambao pia wanaona sijui uelewa wao pia ni mdogo, ambao wanajua kwa sababu katika dunia ya tatu kwamba sisi ni tu katika dunia ambayo tunapelekeshwa, tu katika dunia ambayo hatuwezi kufanya chochote kile tukawazidi wale watu weupe. Watanzania nao wasiojielewa, hiyo ni ndoto yake. Hiyo ndoto yake alitakiwa akiamka ajipige makofi. Ndoto aina gani hiyo? Hiyo ndoto alitakiwa akiamka ajichape, ajichape yeye mwenyewe. Ndoto gani? Ndoto gani? Eti ndoto, ndoto, ndoto za kipumbavu namna hiyo. Hiyo ndoto hiyo tena ni ya kwenda kuhadisia mbele za watu.
Wewe unaimba amapiano, amapiano. Jay-Z, Puff Daddy hajawahi kuwaza, hajawahi kuota ndoto ya namna hiyo. Michael Jackson hajawahi kuota ndoto ya namna hiyo, na wapiga mapiano. Uwe mpiga mapiano na singeli, eti nitakuwa tajiri namba moja. Umetuaibisha sana Tanzania, umetudhalilisha na virasta vyako vilivyosokotwa kama bangi. Yaani mimi ningelikuwa karibu yako ukayasema maneno hayo, asi ningekupiga makofi, ningekuchapa kichapo hujawahi kuchapwa. Yaani haki ya Mungu nakuambia ukweli, ningekuchapa bwana. Huwezi kuongea upumbavu tukakuacha tu. Eti nitakuwa tajiri namba moja. We uwe tajiri namba moja.
Yeah, so hayo ndiyo maoni ya OSTAZ JUMA na MUSOMA kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa OSTAZ JUMA anasema kwamba kama angekuwepo pale basi moja kwa moja angemtandika makofi. Bwana, mambo yamefikia huko sasa mpaka OSTAZ JUMA anadai kwamba angempiga Platnumz. Sasa hapa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao baada ya OSTAZ JUMA kuzungumza hivyo, na hii ni mara ya tatu kama nilivyosema. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Rions Richi anasema kwamba una wivu mpaka kwenye ndoto za mtu. Mbona umri wako na mtu unayekabana naye kila siku haviendani? Unalazimisha kufahamika kupitia kwa mtu aliyekuzidi kila kitu. Wewe umeacha legacy gani kwenye mziki wetu? Hivi huoni aibu? Huo sio uchawa wako, wewe ni umende. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Lakini comment nyingine hii hapa anasema kwamba bwana wewe ushafeli maisha, ndio maana unapenda sana kutembelea upepo wa Diamond. Tafuta pesa, mambo ya kuchambana na wanaume wenzio huwa hatufanyi hivyo, hayo mambo ni ya kike. Kwa mtu amesema kwamba bwana wewe mzee nenda kaongee na Pimbi. Sisi hatukusikilizi. Kwa mtu amesema kwamba bwana we mwenyewe malinda una. Okay, huyu amekuja kucomment hivyo katika page ya OSTAZ JUMA na MUSOMA. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Francis Lawrence Mkonda anasema kwamba bwana huyu mwamba anamchukia Mondi, sijui alimchukulia gademu huko zamani. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana wewe mwenyewe utimamu umejikaba na sweta mpaka juu, na wewe tukuchape, umevaa sweta kama mtoto wa la kwanza B. Mambo hayo. Hizo ni comment ambazo zinasomeka by the way. Kuna comment nyingine hapa hazisomeki, ni matusi matupu, siwezi kusoma. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.